Na ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Magembe ambaye pia ni makamu mkurugenzi wa idara yetu ya maandiko katika kanisa letu. Amekuwa baraka na ni mwinjilisti. Mungu amekuwa akimtumia kwa viwango vikubwa sana. Naamini kila uliyeko katika viwanja hivi umebarikiwa na huduma ya mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Tumefurahia sana huduma yako na tunakukaribisha kwenye mji wetu wa Mbeya na hasa section yetu ya Sokomatola. Huwa tunafanya makongamano makubwa ya section. Tunaomba tukikuhitaji usikose kuja na Mungu akakutumie tena. Basi wakati huu ni heshima yangu nimlete baba yetu aje atuletee huduma ya neno la Mungu. Karibu na Mungu akutumie tena katika jina la Yesu. Amen.
Lakini naomba tena nitoe shukurani zangu za dhati. Kwanza nimwombe mwangalizi anifikishie shukurani zangu za dhati kwa askofu. Naomba mwambie namshukuru sana kwa kibali chake tuweze kuhudumu katika jimbo hili zuri. Ndilo jimbo mama hili ndilo limezaa majimbo sijui 10 na ngapi. Kwa hiyo mwambie kwa kweli tunamshukuru na tunatambua upendo wake na tunafahamu majukumu yake. Lakini pia kipekee ni kushukuru mwangalizi. Mungu akubariki sana. Una kazi kubwa, na hata kama usingefika ila siku ya kwanza tu kufika ilinitosha, maana nafahamu makanisa yote yanakuhitaji. Lakini tunakushukuru sana, tumekuwa na wanakwaya, kwa kweli najisikia vizuri. Mungu akubariki. Karibu Dar es Salaam. Amen. Nikushukuru tena baba mchungaji. Sasa nimeshaanza kusahau maneno mengi ya Kinyakyusa. Kwa miaka ile nikiwa mwana CA, niliyajua mengi, maana nikifika huku wazee walikuwa hawataki kunisemesha Kiswahili. Ni Kinyakyusa. Lakini sasa miaka mingapi? Zaidi ya 20 kimechomoka. Lakini kusikia nasikia. Hapo umenituma habari kwa manyani wako, ukamniambia ukamsalimia, nimepata, nitakwenda kumsalimia. Na leo alikuwa anahubiri, wameokoka watu zaidi ya 10 pale kanisani, na kiziwi mmoja mwenye ushungi kabisa amefunguliwa, amesikia, alikuwa hasikii kabisa. Kwa hiyo manyani wako mkono uliomwekea pale umeanza kufanya kazi. Kiziwi amesikia leo. Na mimi waliponishuhudia dada yake hasa, nikamwambia sasa huo ndio upako amewekewa mikono na wazee, umeanza kufanya kazi. Ndio baraka ya kuanza miguuni pa wazee. Kwa hiyo tunakushukuru sana kanisa lote na wote jamani, tunawashukuruni sana. Mmenikumbusha makongamano yale tuliyafanya miaka ile, kwaya zinakusanyika hata 10 na kitu. Mungu awabariki, tunzeni huu umoja. Sehemu nyingi umoja huu haupo, yaani haupo. Hata ukitaka mpigaji mpaka umlipe. Kule Dar es Salaam kuna matatizo, mpaka wapigaji mpaka umlipe, yaani hali mbaya. Tunzeni umoja huu, Mungu awabariki sana. Lakini nimefurahi sana kumwona rafiki yangu na mchungaji wangu, maana amenitangulia kwenye utumishi. Kwa hiyo amekuwa mchungaji wangu na yeye ndio aliyenikabidhi kijiti. Alipokea kwa mzee Waya na yeye akanikabidhi kijiti mwaka 88. Yeye akaitwa tena kufundisha chuoni, na ninashukuru aliniombea nikakikimbiza vizuri, sikukidondosha njiani. Na mimi nikaja nikamkabidhi Mwasunda. Tulipogawanyika mimi nikabaki jimbo la kusini kule Iringa na Ruvuma, Mwasunda akawa na Mbeya na Sumbawanga. Kanisa limeendelea kukua sasa majimbo maelfu. Zamani mikoa yote ilikuwa jimbo moja. Baba, Mungu akubariki. Wakati ule tulikuwa wote vijana, hata nyeupe moja haipo. Sasa nasema kumbe uzee haupigagi hodi. Asante. Mungu akubariki sana. Tumehubiri na mtu huyu, nakumbuka kipindi kimoja alikwenda kuanza kanisa pale Mbigili. Tumehubiri karibu na kirabu, tunahubiri, mlevi akachomoka kutoka kirabuni Akaja akaokoka. Wakati tunashangilia, kumbe walevi wenzake manini wale wenye miraba minne yanajipanga kuja kumuiba. Yaani kufumba na kufumbua, jeshi kubwa likaja likamvamia, likambeba, likaanza kukimbia kwenda kilabuni naye. Si yeye nao wakafukuzia. Kufika mlangoni mwa kilabu yakatushinda mbio, yakaingia naye. Kwa hiyo tuna historia ya vitu vingi na huyu mtu. Nataka nizungumze ushindi wa Simba wa Yuda. Amina. Na somo letu andika linasema usilie, Simba wa Yuda ameshinda. Andika tu hivyo, usilie. Andika usigeukie jirani yako, mwambie usilie, Simba wa Yuda ameshinda. Hey, mwambie kwa furaha, usilie, Simba wa Yuda ameshinda. Naomba nisome Ufunuo sura ya 5, kasura haka ambako walimu wa Ufunuo na kaita parenthetical chapter. Mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Naomba uzingatie sana hapa, maana leo ndio nakwenda kufafanua maana ya ukombozi. Yaani background ya ukombozi, chimbuko la ukombozi ni hapa. Amina, amen. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Naomba uwe makini mpendwa, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Haleluya! Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie. Angalia neno hili, sio anayeweza, astahilie. Neno hili la msingi sana, astahilie. Not everybody. Astahilie, who is worthy to do the work. Astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda pate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Naomba upigie mstari sana hiyo mstari wa saba wa sita huo. Kuna watu wanafundisha juu ya roho saba za Mungu, semina kabisa, roho saba za Mungu. Hawaelewi maana ya roho saba. Wanaanza kukuorodheshea roho saba za Mungu. Uliwahi kuziona? Haya, akaja akakitwaa kile kitabu huyo mwana kondoo katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi ya kile kiti cha enzi, ambaye ni Mungu mwenye enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo, asitahili, Asitahili, maana alikuwa anatafuta anayestahili, sasa amepatikana. Astahili mwana kondoo aliyechinjwa, sio mwana kondoo yoyote, aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Haleluya, haleluya. Nipe dakika chache niongee na wewe maneno makubwa haya. Amina. Ndugu zangu, ninawaaga watu wa Mbeya, lakini nataka niwaage kwa neno hili ya kwamba Yesu ameshinda. Simba wa Yuda ameshinda. Na niseme tena neno hili, nilisema Kongorosi miaka ile likanipa kibarua. Nakumbuka? Muulize Mwandapapa, nakumbuka. Nikasema Yesu hana mpinzani. Nikasema kama yupo atokee, alitokea live. Live saa 5 asubuhi, live. Vita vilikuwa purukushani ngumu sana madhabahuni. Nakemea tini, linadondoka jamaa, linanyanyuka tena, linadondoka tini, linanyanyuka, linadondoka tini mpaka mara tatu. Likalala flat, wakaenda kulitoa. Habari nyingine, muulize aliyenipa kijiti. Amina. Lakini nataka niwatangazie Watanzania, tunaye Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Tatizo ni wanadamu wameshindwa kuelewa nafasi ya Mwokozi. Na moja ya sababu kwa nini watu wameshindwa kuelewa nafasi ya Yesu ni mafundisho finyu. Mafundisho mengi yaliyopo yameshindwa kumfunua Yesu. Nisikilize, nikuhubiri kidogo ujumbe wa fungu leo. Kitabu cha Ufunuo kina historia nzuri sana. Mwandishi wake kwanza ni mtu muhimu kweli, Yohana. Yohana yule mwana wa Zebedayo, mwanafunzi wa Yesu. Na si tu mwanafunzi, alienda ng'ambo ya kuwa mwanafunzi, akawa rafiki wa Yesu. Sikiliza, unaweza ukampenda Mungu, lakini unaweza kwenda ng'ambo ya kumpenda ukawa mpaka rafiki yake. Sijui unanielewa eh? Na hili liko wazi tu hata kwa wazazi. Unaweza ukawa na watoto 7 8, lakini ukashangaa mmoja akaamua yeye kuwa rafiki wa baba. Sio baba umechagua, namna ambavyo anakuwa karibu yeye. Sema amina. Yohana huyu kaandika vitabu 5. Injili ya Yohana ambayo aliliandika nayo karibu hivi vitabu vile ameviandika uzeeni jamani. Uzeeni, uzeeni, hiki ni cha mwisho kukiandika, lakini pia Injili ameiandika katika mazingira magumu sana, mazingira ambayo kanisa lilitaka kuharibiwa. Selesius, huyu Myahudi mchafu aliyemmega Yesu vipande vitatu, akalivuruga kanisa. Wazee wa Efeso wakajikusanya wakamwendea Yohana akiwa mzee, wakamwambia andika injili ya kiroho ililinde kanisa. Na ndio maana Yohana hahusiki na historia ya kuzaliwa kwa Yesu, anaanza na uungu wa Yesu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika kokote kilichofanyika. Sema amina. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na huo uzima wa mara gizani, wala giza halikuiweza hiyo nuru. Amina. Akishamaliza hiyo ndipo akamalizia na nini? Na Ufunuo. Ufunuo ameuandika akiwa katika kisiwa cha Patmo, ametupwa.
Na ametupwa na Kaisari Domitian. Kaisari huyu ni mmoja wa makaisari waliofanya kazi ambayo wengine wote walishindwa, ya kutaka kuondoa Ukristo duniani. Waliomtangulia wako kadhaa. Wa kwanza kabisa mwaka wa 54 alishindwa vibaya Nero, akaishia kufa kifo cha kijinga. Akajaribu tena Domitian eti akomeshe Ukristo. Sikiliza, nasema tena kwa jina la Bwana, kupinga Injili ni kuzima moto kutumia petroli, utaumia mwenyewe. Sema amina. Yako majaribio mengi katika historia tunasoma ya kuhusu Yohana, maisha yake ya mwisho, mtume pekee aliyekufa kifo cha kawaida, wengine wote waliuawa kwa ajili ya Injili. Yeye alishindikana kwa mapenzi kamili ya Bwana, alishindikana njia zote za kumuua. Majaribio mawili ya mwisho, Domitian akachukua sumu, kikombe cha sumu akamnywesha, kinaua chini ya dakika moja, akakinywa na akaendelea kumtukuza Bwana. Domitian akachanganyikiwa, akachemsha pipa la lami. Hii ni kwenye historia, pipa la mafuta, pipa beseni kubwa la kukaangia miili ya watu. Lilipokuwa kwenye boiling point, wakakabeba kazee, wakakatupa humo ndani, halafu wakashangaa kanazama kwenye mafuta, halafu kanaibuka kanajipangusa tu namna hii, hakapikiki wala hakabanduki, kanazama tena kwa kuwa mafuta ni mengi, kanaibuka kanapangusa tu. Wakasema tumetupa mzimu au binadamu? Ikabidi wasukume lile beseni wakakamwaga, kanajipangusa tu, lakini anaowagusa mafuta wanatoka marengerenge, kenyewe kako safi. Nataka nikuambie neno, sema amina. Uko tayari nikuambie neno? Punga mkono wako. Nataka nikwambie mahali popote ambako Yesu yupo ni salama. Hata kama mazingira ya kibinadamu ni hatari, lakini akiweko Yesu pana usalama. Hata kama mazingira kisayansi yanasoma tatizo, yanasoma hatari, lakini kama unajua Mungu yupo, nataka nikwambie, anza kufurahi, maana popote Yesu alipo pana usalama. Hata wakikutupa kwenye tanuru la moto kama Shadraka, Meshaki na Abednego, mtu wa nne akisha kuwepo pana usalama. Hata akikutupa kwenye tundu la simba kama Danieli, maadamu Bwana yupo pana usalama. Nataka acha woga, acha kuogopa, ukiwa na Yesu uko salama. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kuna watu wanaogopa. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina nyingi, sema amina nyingi. Leo nikupe ujumbe wa mwisho. Usilie, Simba wa Yuda ameshinda. Amina. Iliposhindikana hilo la kukachemsha, wakasema sasa tukakatakaa wapi? Maana hata huwezi kukaa nako, ni tatizo kazee haka. Ikabidi wakaweke kwenye merikebu, wakaenda kukatupa kwenye kisiwa cha Patmo, kilikuwa kilomita 80 ndani ya bahari au maili 50. Wakaenda wakatupa huko, maana walikuwa wanatupa mijitu iliyoshindikana. Nataka nikwambie, Yohana anapotua kisiwa cha Patmo, badala ya kukutana na majambazi, akafungua macho yake mbele, akamwona mmoja ambaye kichwa chake ni cheupe, macho yake kama miali ya moto, miguu imesuguliwa sana, vazi lake kama la kuhani. Nisikilize, na kinywani mwake sauti inatoka kama maji mengi na kama upanga ukatao kuwili. Akamwambia, mimi ndimi niliyekuwa nimekufa na sasa ni hai. Mimi ni Alfa na Omega. Hujaja matesoni, umekuja shuleni. Sasa chukua kalamu uyaandike unayoyaona nayo yaliyopo na yatakayokuwa baada ya Makanisa, nataka nikwambie, mahali popote ukipita usilalamike, liko kusudi la Bwana, liko kusudi la Bwana. Mungu anaweza akatumia mazingira magumu kutimiliza mpango wake katika maisha yako. Acha woga, hatuna ajali sisi, hatuishi kwa nyota, tunaishi kwa mpango wa Mungu. Semeni amina Mbeya, sema amina, punga mkono leo. Ngome zitaanguka leo, ngome zitaanguka leo, ngome zitaanguka. Uanze kufurahia maisha uliyo nayo, maana Bwana amekuweka hapo kwa makusudi ili ajitukuze. Ime unaelewa, Mungu anaweza akatumia mazingira magumu. Halafu nashangaa Mungu anapotaka kuwapandisha cheo watu wake hatumiagi mazingira mepesi. Ehe, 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 ehe. Umenisikia? Hivi wewe unaweza ukamwandaa komando kwa kumpeleka hotelini akawa anaishi pale? Naomba mnisikilize. Na tunaandaa komando, yuko hapa, yuko pale Rift Valley Hotel. Anakula, kesho mpelekeni mayai, kesho kutwa mpelekeni juisi ya tropical. Utatoa komando au utatoa tepetepe? Komando ukisikia anavyoangaliwa utasema hiyo kazi sitaki. Umenisikia? Sasa na Yesu anaandaaga makomando wake, ni lazima wapite kwenye zoezi gumu. Nataka nikwambie leo, ili uwe chombo cha Mungu ni lazima upite katika mazoezi magumu ya Mungu. Nataka nikwambie tuna shule mbili. Iko shule ya Biblia ambayo walimu wanatufundisha. Nasema wote mtakaotaka kumtumikia Bwana na wengine wanafunzi wako hapa, hiyo shule ni nzuri sana, lakini shule ya pili ya Mungu mwenyewe. Unaweza ukafaulu maksi 100 kule darasani, ukija shule ya Mungu negative, umekwisha. Iko ya Mungu na ya Mungu, kila mmoja na yake, hazifananaji. Ya kwangu nikikwambia hutaiweza, ilinifaa mimi na nimeiweza, we unaielewa. Shule yangu ilikuwa ngumu ya kuchambwa kila mahali na kusemwa vibaya nchi nzima. Ilinifaa mimi, usingeiweza Matondo, lakini ilikuwa saizi yangu. Sasa wengine wanajua, wanadhani sijui, najua kila kitu. Sasa si ni saizi yangu, nitasumbuliwa na nini? Ala, nilikuwa saizi yangu na ilibidi iwe hivyo, kwa sababu baadaye nikaja nikafahamu. Sasa shughuli ya umisheni huwezi kuifanya kama umetoka mazingira rahisi. Shughuli ya umisheni ni ngumu. Nikaanza kuona ninapoingia mguu wangu Mozambiki mara ya kwanza. Kwanza hiyo safari tu ya kwanza tulipotezana masaa 9, tumepotea njiani. Wa Dar es Salaam hawatupati, wa Mozambiki hawatupati, wao wakiongea wao kwa wao wanapatana na wanauliza mmewapata? Hatujui waliko. Kwa hiyo watu walikaribia kuanza kulia msiba kwamba huenda wametekwa. Lakini Yesu yupo, anakuandaa uwe chombo cha kazi ngumu. Amina, amina, amina. Mupo mwenye wito wito? Wangapi wanasikia kuhubiri hubiri? Nyosha mkono. Mnaosikia kuhubiri hubiri, asante mtumishi. Unasikia uinjilisti uinjilisti, nyosha mkono.